Mimi naitwa Mashaka Kapingo, natokea Lada Chuo. Mimi nikiwa kama shabiki naambia wana Yanga popote walipo, huu woga woga wakuja wakutokuja uwanjani waachane nao. Tarehe 4 mnyama anakufa. Leo kama mazoezi tu. Haya ni mazoezi, na ukitaka kuamini wewe subiria dakika 90 atakachofanya huyu mtoto hapa ndo utakapoamini Yanga hii ya sasa ni hatari. Na hawa ni wachezaji wa zamani. Bado vifaa ambavyo tumevisajili mwaka huu bado havijafika. Ila tarehe 4 kamili gado ndani ya uwanja. Mimi nachowashauri, hata Shafi Dauda nilikuwa naongea naye muda si mrefu. Nimewaambia hivi wawafikishie taarifa hao TFF. Kama wanataka ule uwanja wao ubaki ukiwa salama usalimina, watuchezeshe uwanja lenye zege hili. Ila kama atatupeleka kwenye uwanja ule wa taifa, basi ule uwanja safari hii unaisha viti. Kama waliweza kung'oa nusu ya uwanja goli moja, sasa safari wakipigwa 5, ule uwanja utaisha viti ule. Kwa hiyo nawashauri tarehe 4 tuchezee uwanja huu hapa. Najua huku Simba hawezi kung'oa viti. Huku atakuwa anacheza na mazege, labda aje na manyundo. Akija na manyundo labda anaweza kung'oa. Sasa kama polisi wataruhusu waingie na manyundo kwa ajili ya kuja kung'oa ya mazege, nitaona hao polisi naona makusudio yao. Lakini vile viti ni rahisi, ukivipiga push tu na mguu kule. Sasa goli moja unang'oa kiti. Sasa ukipigwa matano. Safari hii katika watu waliofuria Simba namba 1. Ukiangalia safari hata ukiojua kwenye vyombo vya mbona msajili wezenu washaingiza vifaa 6, wanang'aka ng'aka amekunja mkia tu kama unavyomjua Simba zake kukunja mkia kufukuza nzi nyuma huko. Lakini kwenye mpira mwenyewe Yanga. Sema kwa sababu wanasema oh, Yanga sio imefuria inafanya vibaya, kubebwa bebwa tu Simba na TFF, lakini pale hamna timu pale. Hata huyu kocha mwenyewe sio kusema pale yule kocha mwenyewe kashaangalia wapi kwenye pilau. Pilau ulipo Yanga ndugu yangu. Kule matatizo tu, wanakunywa juisi tu mo energy kule. Basi zinalemaza miguu, hamna chochote anachokifanya. Sasa waache kumbeba huyo Simba, waone shughuli yake. Na ndio maana hata yule bosi wao safari hii kafuria, amegoma hata kutoa hata usajili, hata nusu kipande sasa hivi hawajasajili. Tanzania nzima waliosajili ni Yanga peke yake. Vyote hata juzi nilikuwa nasikiliza kwenye vyombo vya habari. Wanasema nyie mbona msajili mwenzenu Yanga anazidi kumwaga, akamwambia bwana sisi ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ili dirisha dogo kesho kutu tu linafungwa. Sasa unaposema ngoja kwanza, matokeo yanakuja kufungwa, unaanza kung'aka ng'aka. Unakuja unakutana Yanga unapigwa nani, unaanza kulialia. Kwa hiyo niwaambie tu TFF watuchezeshe uwanja wenye mizege tarehe 4. Ule uwanja ili uendelee kuwa salama salimina. Utafungiwa tena kama kipindi kile. Kipindi kile waling'oa nusu uwanja, si robo uwanja, waling'oa viti. Sasa kama safari hii wanakuja kuleta timu lao ambao wameshindwa hata kusajili, piga vuta picha patakuwaje hapo? Ndio maana hata wenyewe wamenywea. Yule aliyomwacha Niyonzima safari hii anakuambia na hasira nao kweli kweli. Wewe unakuja unamwacha kocha akakufikisha robo finali, unakuja unamwacha. Hivi unategemea nini hapo? Yeye mwenyewe kashasema mimi niko tayari Simba nipambane nao hata sasa hivi. Hata mimi namuunga mkono mzee wa Uchebe. Simba mimi hata nikurupushe saa 11 bwana. Tarehe 4 tumegaili. Saa 10 mechi. Yaani nimelala ile usiku nasikia kwenye taarifa habari bwana saa 10 mechi. Simba anakufa. Lakini wasitupeleke kule. Kule watang'oa viti huku kwenye mazege huku. Sisi wa Yanga watu wa amani. Kwanza tarehe yenu utakuta watu wa Yanga amevaa kaptula tu, shati kaacha nyumbani, kifua game. Muda wote anaruka tu namna hii. Ila wale upande wa pili utamkuta ana panado mfukoni, ana makoti kavaa yeye. Sasa joto la Dar es Salaam ndugu yangu unavaa makoti, si balaa hilo? Eh? Wale watu wengine wanataka kuja kuuana. Na ukiangalia hao mashabiki wa Simba, mimi na wengine wanajitafutiaga kifo. Wewe nguo ukiangalia tu nguo yenyewe imekaa kifo kifo. Wewe fuatilia mechi za Simba zote. Wakiona mazingira magumu tu utasikia shabiki juu kafa ndo anapata ushindi. Sasa timu gani ya kuuana hiyo? Wenyewe sasa hivi wanajiita mashetani wa Msimbazi. Sasa wewe bado ushasikia kabisa shetani, wewe bado unaenda. Ukifa unaanza kulialia, oh nimekufa. Kafa nani? Mimi nawaandalia tu jeneza, watakuja kuchungua, mimi nitawanunulia sanda pale nyumbani waje abebe. Watu wa Simba wenyewe huko mtaani nishawaambia lada chuo unakokaa tarehe 4 wewe Simba unakufa. Kama unataka raha kwapa ziwe juu tarehe 4. Hamia Yanga. Kama utabakia huko kwenye mikia huko, ndugu yangu unakufa kibudu. Pale hamna timu pale, lile shati lile. Hamna timu mle. We kama uamini tarehe 4, mimi wakati naingia, we subiria pale getini ninavyoingia, nitakwambia bwana, na kuonyeshea vidole. Unamwona huyu jamaa huyu, huaga ananitabiria bwana huyu anakufa kiasi fulani. Sasa tarehe 4 ni kama nitakuta pale mlangoni nakwambia kabisa leo Simba anakufa kiasi fulani. Sasa mimi nawashauri tu TFF. Mila yangu ile pale, uwanja wetu ule pale katutengenezea Mzee Mkapa, sasa hivi ushabarikiwa unaitwa Mzee Mkapa ule pale tunaupenda sana. Unaitwa uwanja wa wananchi ule.
Na ndio maana hata timu yenyewe inaitwa timu ya wananchi. Wao washawahi kusikia Simba inaitwa wananchi? Wale wakimbizi tu. Bendera yetu haina alama nyekundu. Wao jiulize wao wekundu waliutoa wapi? Wale waganga kienyeji tu. Wale walikuwa mapiga matunguli, wametufuata sisi kwa sababu tunapiga soka, tunatandaza soka basi. Lakini tarehe 4 kama wanapenda lao, wanataka kuishi, waje Yanga. Ila kama atabakia kule kwa yule mdhamini wao leo kata kutoa hela ya usajili, anasema waboreshe benchi la ufundi, sijui mabenchi ya mbao, sijui mabenchi sijui ya mnazi, sijui. Sasa unakuja kushindana na mtu anasajili washambuliaji. Hivi unatafuta nini? Wao unatafuta kifo. Wao Simba wenyewe wanalijua hilo. Tarehe 4 mimi sitoki. Na mimi ninavyosajili kama wanavyodai wao kwamba eti mimi nasajili kwa sababu nawaogopa. Mimi siwaogopi wao. Mimi nataka kurejesha mataji ambayo wamechukua yale mawili yale, nataka niyarejeshe tena huku. So wao. Mimi Simba sina hata pressure. Bora nimwofia hata huyu nani? Huyu Iringa United. Hivi ndo vinakaza kaza Simba. Simba mimi sina hata pressure, kashabaki mkia, ule mkia anakuja anapanga tu na ufyeka na naendelea na mwaka mpya kula supu nyumbani na malizia kimkia kile. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, peleka taarifa TFF. Watu wa Yanga tunawapa rai. Bado karibu siku kama 10 sijui 7 watulete huku, sio kule. Kule viti vitaisha vile. Hey, watu wa Yanga wanasema hivi, kama mnataka uwanja wenu uwe salama usalimina, mwapeleka uwanja wa Uhuru kwenye mazege kule, Simba hawezi kungoa. Lakini kama atatupeleka kule, haki ya Mungu, leo uwanja safari unaisha viti ule. Ule. Goli moja tu aling'oa nusu uwanja. Sasa jana angepigwa matano.
Inawezekana Simba wamesajili kimya kimya, wanataka
Baba wewe, sasa hivi nenda kakae kwenye TV, kwenye magazeti, kwenye mitandao. Hata huyu mwenyewe kahojiwa juzi anakwambia hela hamna. Mo mwenyewe kakataa kutoa hela ya usajili, anakwambia kombe alobeba misimu miwili halina faida la mabati, mabati ya kiboko. Hivyo amemsajili nani mpaka dakika hii? Mimi ukiniuliza sasa hivi nimemleta Nchimbi tayari. Hivi ukiangalia hata kule juu unaweza ukamuona. Miozi makatua jana. Tariki kasha mwaga wino. Nionyeshe lo gazeti aliposaini mkataba mchezaji wa Simba. Nani alosaini? Mimi kila siku ukija tu naboresha benchi la ufundi. Labda ufundi wa kuangana. Mara kwa uchawi wale ndo hawajambo. Tucheze mpira ulioruhusiwa na FIFA, kuwanga wanga kwa nini? Sio unawanga wanga mnaanza kuuana uana, mtu ana familia zake unamuua ndugu anaanza kupata tabu. Nini? Njoo tucheze mpira ulioruhusiwa na FIFA. Hivi kasajili nani? Kocha mwenyewe kawakimbia yule pale. Eti anamleta Matola. Matola atatufanya nini Matola? Matola asubirie tu kilio hapo na yule Zeluzelo walomleta juzi asubirie tu kufa. Wao unaona sura yenyewe imekaa kimpira mpira ile. Ile sura ile wamemkimbiza mawe na mawe kule Zambia yule. Sasa unakuja kumleta Simba, anakuja kukutana na timu ya wananchi tarehe 4. Alafu timu ya wananchi yenyewe ukiangalia imeshapoteza mataji mara mbili. Hivi wao unafikiri vuta picha patakuwaje hapo? Safari wajiandae kufa. Kwa hiyo waambie tu TFF watulete uwanja wa Uhuru. Kule viti vinaisha tarehe 4 kule.